Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Ijumaa ya leo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema kuwa litaendesha msako wa nyumba kwa nyumba ili kubaini hali ya kuwepo kwa uhalifu unaojitokeza mara kwa mara nyakati za sikukuu ifikapo mwisho wa mwaka. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Suleiman Kova, amesema kuwa kutokana na historia ya kuonyesha kuwa kuna ongezeko la vitendo vya uhalifu kila ifikapo mwisho wa mwaka jijini Dar es Salaam, kwa mwaka huu jeshi hilo halitasubiri hilo na badala yake litaanza kuchukua tahadhari kabla ya matukio.
Tutakachokifanya na mpango kazi tulionao ni kwamba huku tukiwatahadharisha wananchi kwamba watupe taarifa kwa dalili zozote za uhalifu, wakati huo huo tunasema kwamba sisi jeshi la polisi tukishirikiana na vikosi vyote vya jeshi la polisi na nguvu zetu zote tulizonazo, tutahakikisha kwamba tunapambana na wahalifu hao kabla hawajaanza kuleta madhara makubwa. Tutahakikisha kwamba tunafanya operation kubwa kubwa, tunakamata wahalifu wote wanaohusika na msako huu. Tunasema kwamba safari hii kwa zile nyumba au kwa zile sehemu, iwe ni guest house au wapi ambapo ni maficho ya wahalifu, kusema kweli tutafanya hivyo, itakuwa ni msako wa nyumba kwa nyumba.
Tuendelee na Kurasa. Kutoshirikishwa kwa walimu katika kutunga mitaala ya kufundishia katika shule za sekondari nchini Tanzania kumekuwa chanzo cha idadi kubwa ya wanafunzi kufeli mitihani ya kidato cha nne. Hayo yameelezwa leo na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Elimu Chang'ombe, Dr. Kitila Mkumbo, wakati wa kuzindua ripoti inayoeleza ni kwa nini wanafunzi wengi hufeli mtihani wa kidato cha nne, ripoti iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Haki Elimu.
Kwa hiyo tunasema kwamba matokeo duni katika mitihani ya taifa yanatokana na utekelezaji duni wa mtaala kuliko mitihani yenyewe. Hiyo nafikiri ni hitimisho ambalo ni la msingi. Inaonekana kwamba pamoja na kwamba serikali imekuwa ikitekeleza mtaala unaolenga kumjengea mwanafunzi ujuzi tangu mwaka 2005, ni wahitimu wachache wanaofahamu dhana na falsafa ya mtaala huu. Wakati maudhui ya mtaala yakionekana kuwa yale ya kumjengea mwanafunzi ujuzi, taratibu za tathmini hazifuati falsafa hii. Kwa ile mitihani ukifanya analysis kama tulivyoona, utakuta kwamba kwa kweli haipo katika maudhui ile ambayo inapaswa kuwa ya kimtaala, kwa maana ya kumjengea ujuzi, bado inakazana zaidi kwenye swala zima la uelewa na maarifa ya ufahamu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika lisilo la kiserikali la World Vision Tanzania linatarajia kuzindua kampeni ya kuzuia vifo vya watoto vinavyotokana na sababu mbalimbali za kiafya. Kampeni hiyo inayozinduliwa tarehe 28 ya mwezi huu inatarajia kushiriki katika kusaidia jitihada zinazofanywa na wadau wengine katika kupunguza vifo vya watoto ambavyo vinaweza kuzuilika.
Kampeni yetu imegawanyika mara mbili. Kuna shughuli za kitaifa na shughuli zinazolenga jamii. Na kwa shughuli zinazolenga jamii tumechagua wilaya, tuna wilaya nne kwa sababu hatuwezi kuwa sehemu zote Tanzania. Kwa hiyo tumechagua wilaya nne, na wilaya hizo zilizochaguliwa mara nyingi zilikuwa na zinaongoza na aidha na vifo vya watoto, akina mama, upatikanaji wa huduma za afya ni mgumu.
Hatuwezi kufikia vifo vikawa sifuri kwa sababu bado tuna changamoto ya wataalamu. Tuweze kuwa na wataalamu 100% ili kila mama anayekuwa mjamzito, kila mtoto aweze kuhudumiwa na mtu ambaye amepata mafunzo, yani amehudumiwa. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo ambazo zitatufanya tusiweze kufikia malengo ya milenia. Lakini kama ambavyo mkurugenzi amesema, sio sisi tu, ni nchi nyingi, lakini at least tumepiga hatua kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Nafikiri labda hiyo mkiangalia mtaona kwamba kuna juhudi ambazo zimeweza kufanyika kwenye masuala kama hayo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.